Kwa hivyo miongoni mwa mambo ambayo la budda an nantabiha lahu wa nunabbiha alghair, kwamba sie tuzinduke na tuwazindue wengine, ni masala haya ya mahusiano. Hata kama mtu atampata mwanamke katika Facebook au akampata mwanamke katika WhatsApp, lakini unamjuaje? Unamjuaje? Hujaona sura yake, hata ukisikia sauti unahakikishaje kwamba ndio yeye? Na leo katika nchi zile ambazo zina neema nyingi, watu inawezekana wanapewa pesa au wanalipwa pesa mpaka zingine zinabakia cha kufanyia hana, basi utamwona kazi yake ni kutafuta friendships wa kizungu. Na hili sasa hivi limekuwa muntashira, anatafuta friendship wa kizungu, basi yeye anafikiri anaweza akapata ajmal al-awqat wa kwenda kufanya murasalati na mzungu, keshajua yes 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 kidogo mzungu kala fenesi, basi yeye anafikiri kwamba anaweza. Mushkila. Mtu mmoja katika moja ya nchi nisihitaje, na yupo, alikwenda hii mawaqi litisali, akampata friend wa kizungu, akaenda mpaka akaoana naye, na yule friend akaslimu. Yule friend akaslimu, alikuwa si ni Australia au ni wapi. Baada ya kuslimu amekaa mpaka amepata watoto watatu. Baada ya kupata watoto watatu, siku moja yule bwana katoka, anarudi, anakuta mabegi yake hapo nje, yupo. Na sasa hivi nasikia amekuja kutembelea Oman. Huyo bwana anakuta begi zake zipo nje, anashangaa, anasema vipi? Anamwambia nimeamua tu leo kwamba ndio iwe mwisho wa uhusiano wangu mimi na wewe, nimeamua. Sasa ndio umeamua vipi? Anambia basi ni nyumba yangu. Anambia wewe huna nyumba, hii nyumba ni yangu mimi na watoto, mimi nikakae wapi na watoto? Bwana alichukua mabegi yake, maana sharia za nchi zingine huko tofauti. Kachukua mabegi yake akaingizwa katika taksi, hajui anapokwenda, kila kitu maskini hana. Kapoteza familia, kapoteza mali, kapoteza wakati. Hii ni kwa sababu ya haya mambo ya mitandao ya kijamii.